E bwana, inakuwaje? Kama kawa, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea zile taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea Msimbazi, ambapo wameweza kumpa thank you Jean Charles Ahoua, na sasa malisho yanahamia wapi? Malisho yanahamia huko Uarabuni ambapo ameweza kupata dili jipya. Na unajua Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri mno katika msimu uliomalizika, akiweza kumaliza kama mfungaji bora, mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunga mabao mengi zaidi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2024-25. So kiwango chake, kiwango bora ndicho ambacho kimeweza kumpa dili la kuweza kutimka unyamani na kwenda kule kwa Sead Ramovic, mmoja kati ya makocha ambao walipita pale Jangwani kwa miezi miwili, kisha Waarabu wakaona e bwana, hii ni mali acha tuweze kuondoka nayo. So ameweza kutua CR Belouizdad na tayari picha zimekwisha kutolewa kumwonyesha Jean Charles Ahoua akiweza kutambulishwa pale CR Belouizdad pale nchini Misri. So ni mambo ambayo yanaendelea kutokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wameweza kutoa thank you na kuweza kutemana na Jean Charles Ahoua, na nikukumbushe tu kwamba mkataba wake ulikuwa umesalia miezi 6 ili uweze kumalizika. So hata kama Simba wangeamua kumng'ang'ania na kusema tunataka tuweze kumaliza naye msimu, basi kuna namna angeweza kuondoka free. Na dili hili I hope ndo dili ambalo limeweza kutoa kiasi fulani au kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kusaidia kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo Simba wamekuwa wakiboresha sehemu mbalimbali za kikosi chao kwa ajili ya kuendelea kuisuka timu, lakini pia kurejesha ile morali ambayo inaonekana imeweza kupotea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ambayo inaenda kushuka dimbani dhidi ya Esperance de Tunis kwa ajili ya kwenda kukiwasha kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye hatua ya makundi Simba haijapata ushindi wowote ikipoteza dhidi ya Petro de Luanda pamoja na Stade Malien ambayo waliochakaza mabao 2-0, huku Petro de Luanda wakiweza kupata ushindi wa bao 1-0 hapa nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea, na hadi sasa tambua tu kwamba Clatous Chota Chama ndio ambaye ameweza kutambulisha unyamani, lakini mtu ambaye alikuwa akisubiriwa na wengi, ambaye watu walikuwa wanajiuliza vipi ndugu yetu ameenda wapi, basi taarifa rasmi kufikia tu kwamba tayari mwanetu Jean Charles Ahoua amekwisha kutambulishwa huko CR Belouizdad, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawatokuwepo tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. So fahamu hivyo na usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.